Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin wa man istamsaka bihadihi ila yaumiddin. Amma ba'd, faya humat al-islam wa hurras al-aqida, usikum wa nafsi bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, usikum wa nafsi bitaqwallah, ninawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islamu, kwa kuwa leo ni siku ya Ijumaa, ikiwa ndani ya mwezi wa Dhulhijja mfungo tatu, na hii ni Ijumaa ya mwisho katika mwaka huu wa 1444 Hijria. Hivyo kwa kuwa tumo mwishoni mwa mwaka wa Hijria na tunakaribia kuingia kwenye mwaka mpya wa Hijria, insha Allah khutba yetu leo tutazungumzia alhijra durusun wa ibar. Hijra, huu mwaka wa Kiislamu tunahesabu 1400 tunasema Hijria. Kwa hiyo leo tutazungumzia hijra, mafunzo yaliyomo na mazingatio mbalimbali. Ndugu yangu Muislamu, tunafahamu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam baada ya kupewa utume aliishi katika mji wa Maka, na baada ya hapo akahama akaenda Madina. Madina akaishi. Baada ya hapo mtume akafariki. Lakini kukaenda wale makhalifa, akaenda Abubakar, akaja Umar, kukaonekana kuna baadhi ya mambo yanapangwa, namna ya kuyadhibiti kihesabu ikawa wanapata shida. Hivyo baadhi wakampa ushauri Sayyidina Umar radhiallahu anhu kwamba kwa nini tusiweke taratibu, tusiweke tarehe, kalenda ya Kiislamu. Wako waliotoa rai tofauti tofauti. Kuna wengine walisema tutumie kalenda ya Warumi, kuna wengine walisema tutumie kalenda ya Wafursi, kuna wengine wakatoa kwamba tutumie ile siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa utume, tuanzie pale kuhesabu. Kuna waliotoa tuanzie pale Mtume sallallahu alaihi wasallam siku aliyozaliwa. Kwa hiyo kukaja rai tofauti tofauti, na ikaja rai nyingine kwamba tuanzie pale Mtume alipohama kutoka Maka kwenda Madina. Na ukizingatia huku nyuma kuna tofauti tofauti za wanawachuoni. Kwa mfano siku aliyozaliwa kuna tofauti ya wanawachuoni. Wengine wanasema alizaliwa mwezi 9 mfungo 6, wengine wanasema alizaliwa mwezi 11 12 ile mfungo 6. Lakini ile ya hijra, kwa maana siku aliyohama, ikawa haina tofauti katika rai za wanawachuoni. Kwa hiyo wakakubaliana hapo na ikaanza katika mwaka, kwa maana katika ukhalifa wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Ndugu yangu Muislamu, Tunaposema hijra ni nini? Hijra kwa maana ya lugha ya Kiarabu tunasema ni kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kutoka hali moja kwenda hali nyingine. Tunasema hii ni hijra. Lakini hijra tunaikusudia hapa, tunaizungumzia hijratu nabii al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam min Makkata ila al-Madina, ni alipohama Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka Maka kwenda Madina. Hijra hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kuhama kutoka Maka kwenda Madina, tunaweza tukasema kana kwamba tayari imeisha, kwa sababu tukio lile lilishafanyika, Mtume ameshakufa, Uislamu umeshakamilika, umeshakuwa umeenea karibu dunia nzima. Lakini kwa maana zingine za hijra, bado hijra ipo. Hata sasa hivi mimi na wewe tunao uwezo wa kufanya hiyo hijra, kuhama. Moja ya maana ya hijra ambazo bado zipo tunaikuta katika Surat Al-Mudaththir aya ya 5. Allah anasema warujza fahjur, na masanamu ya hame. Kwa maana kama ulikuwa una ibada zingine zozote za kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi ziache. Kule kuziacha ibada hizo za ovyo ovyo na ukarudi kwenye ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, tunasema wewe umefanya hijra, umehama ibada za ovyo ovyo, umekuja kwenye ibada ambayo inayokupa uhuru wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia vile vile kuna ile ibada ya moyo, kuhama moyo, kwa maana kuutoa moyo kwenye kuyafanya mambo yako unayoyafanya ya kiibada, lakini ukawa unayafanya kwa ajili ya watu wakusifie, watu wakuone, watu wakupe sifa, ukaiacha ile ikhlas, kwa maana ukawa unayafanya kwa lengo tu la kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Watu waseme wasiseme, watu wakusifie wasikusifie, lakini wewe sio lengo lako. Kwa hiyo kuhama kutoka kwenda kujionyesha ukaenda kufanya kwa ajili ya Allah, tunasema napo umefanya nini? Umefanya hijra. Ile nia yako safi, unachokifanya kwa ajili ya Allah, tunasema umeifanya hijra. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika moja ya hadithi zake anatuambia, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulih fahijratuhu ila Allahi wa rasulih, yule ambaye kuhama kwake ikiwa kwa ajili ya Allah na mtume wake, basi ndiyo hivyo hivyo, kama ndiyo nia yake hiyo. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imraati yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Ama yule ambaye aliyeacha, aliyehama kwa ajili tu pengine ya mwanamke ili aweze kumpata, au kwa ajili ya dunia ya kitu fulani aweze kukipata, basi itakuwa hiyo ndio nia yake na hijra yake itakuwa ndio hiyo hiyo. Mfano, pengine mtu alikuwa na tabia, kwa mfano alikuwa na tabia ya uzinifu, lakini ikafika siku akasema ngoja niache kuzini, lakini ndani ya moyo wake anasema hivi, kinachonifanyisha niache kuzini sasa hivi sina pesa za kutoa, sina pesa za kuhonga sasa hivi. Kwa hiyo anachoamua, ameacha kuzini sio kwa sababu ya kumridhisha Allah, bali ni kwa sababu hana pesa. Mwingine anasema anaacha kuzini kwa sababu sasa hivi magonjwa mengi, na mimi kwenda sijui kutumia zana sijui nini, nafikiri lugha vijana wanaielewa, kutumia zana siwezi, kula pipi na ganda lake siwezi. Kwa hiyo bora niache nibakie na wake zangu, naacha uzinifu. Lengo linalomfanya aache ni nini? Anaacha au anaihama uzinifu ni kwa sababu tu anaogopa magonjwa. Fahijratuhu ila mahajara ilaihi, huyu atakuwa hana thawabu za kuacha hilo. Kwa sababu gani? Lengo lake la kuacha sio kwa ajili ya Allah, kutekeleza maamrisho na matekelezo na maelekezo ya Allah, bali ni kwa sababu ameogopa magonjwa. Ila acha kwa ajili ya Allah, hayo mengine yatafuata mbele yake. Ndugu yangu Muislamu, sasa hivi muda tulionao fi hajati masa ila tahqiqi alhijrati fi hayatina, tuna haja maalumu muhimu kweli kweli, tuna safari au tuna jambo muhimu kweli kweli ya kuifanya hijra katika maisha yetu. Sio ile hijra ya kuhama kutoka Maka kwenda Madina, bali ni ile hijra ambayo tunaisema Ni ya min aljahli ila alilm, yani mtu aihame kwa maana ajibadilishe kutoka kwenye ujinga wa kutokutaka kujua mambo ya dini ya msingi yanayompelekea afanye vizuri ibada zake, ila alilmi, aende kwenye kujifunza mambo hayo mazuri na mambo hayo muhimu. Min alghafla ila dhikra, atoke mtu kwenye kujisahau, kujisahaulisha mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, aende kwenye mambo ya kukumbuka kwamba Allah yupo, ananitaka niishi kwenye misingi 1, 2, 3. Min arradhaili ila alfadail, kutoka kwenye mambo mabaya mabaya, mambo machafu, mambo ambayo hayana faida kwenye maisha ya dunia na akhera, ila alfadail, aende kwenye mambo matukufu yatakayomfanya yeye aishi vizuri duniani, yatakayomfanya yeye siku atakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala awe ni katika watu ambao wenye kufanikiwa. Mina shari ila alkhair, ahame mtu kutoka kwenye mambo mabaya kwenda kwenye mambo ya kheri, ahame mtu kwenye uvivu kwenda kwenye kufanya kazi, kama vile mtu ahame kutoka kwenye kutokumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana kwenye uasi kwenda kumtii Allah na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa kuyafanya yale ambayo mtume au Mwenyezi Mungu anayoyapenda na kuyaamrisha, na kuyaacha yale ambayo mtume sallallahu alayhi wasallam na Mwenyezi Mungu ameyakataza. Lakini pia alhijra min alfurqati ila alwahda, kuhama kwa maana watu kuacha ule mtindo wa maisha wa farka, wa kukatana katana, kuwekeana upasi, watu kuweza kuwekana vikundi vikundi, kubughudhiana, kuudhiana, ila alwahda, watu waende kwenye umoja kama vile ambavyo Uislamu unavyowataka. Ndugu yangu Muislamu, hii ni maana tu ya hijra, ili tuone kwamba tunapozungumzia hijra, na ndio tunauacha mwaka wa 1444, kwa mwenye uhai akifika Ijumaa nyingine atakuwa yumo ndani ya mwaka 1445. Lakini haya ndiyo ya kuanza mtu kuyaona, huu mwaka umeisha, umechukuliwa mwaka umepewa jina la hijra baada ya kuhama mtume, ili mimi na wewe pia tuhame kwenye tabia mbaya mbaya, kwenye sifa mbaya mbaya, tuende kwenye mambo au sifa zilizokuwa nzuri na tabia ambazo zilizokuwa nzuri Allah subhanahu wa ta'ala anazozipenda. Ndugu yangu Muislamu, kwenye tukio hili la hijra kuna mafunzo mengi sana ambayo yanayopatikana, kwa maana tukio hili la Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama kutoka Maka kwenda Madina, mafunzo yapo mengi. Moja ya mafunzo hayo at-tadhhiya wat-takhtit. At-tadhhiya wat-takhtit ni mambo muhimu sana kwenye maisha, kujitolea, lakini pia vile vile kuwa na mipango. Kujitolea na kuwa na mipango. Mara nyingine pengine mtu anaweza akafeli, mpango anao, lakini kujitolea nguvu zake, elimu yake, mali yake, ili afanikishe mpango wake, anakuwa mvivu. Na mwingine pengine anaona kwamba anao mpango, anaweza kujitolea, lakini kutoa pengine mambo yake vingine anaokuwa ni tabu. Kwa hiyo atadhhiya wa takhtit ni mambo muhimu sana, kujitolea. Wengine wanataka kujitoa muhanga, lakini pia vile kuwa na mpango wa kuweza kupangilia mambo. Tukio hili la hijra, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhama kwake kutoka Maka kwenda Madina ilikuwa ni kwa amri na ruhusa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ndiyo alimwambia hama, baada ya mipango ya Makuraish ya kutaka kumuua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, kumbuka walivyopanga wale waliokufuru, wakufungie sehemu ama wakuue au wakufukuze kwenye mji wako. Wamepanga haya na wakaamua kuweka vijana kwenye kila kabila, ili baada ya hapo wamuue Mtume. Baada ya kumuua, damu itapakae kwenye makabila mengi, lile kabila la Mtume sallallahu alaihi wasallam lishindwe kuchukua kisasi, bali baada ya hapo litakachofanya pengine watachukua tu fidia. Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake hama. Je, mtume alikurupuka akaondoka? At-takhtit wa tadhhiya. Hapa ndo tunaona sasa kuna mipango na kuna kujitolea. Cha kwanza ambayo tunaona at-tadhhiya ilikuwa ni kwa Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimbakisha Maka, alimwambia mimi naondoka. Na wakati anaondoka, Ibn Ishaq anasimulia, anasema kwamba Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anahama kutoka Maka kwenda Madina, hakuna aliyekuwa anaifahamu safari ile isipokuwa alikuwa ni Abu Bakar, Ali radhiallahu anhu na watoto wake Abu Bakar, Asma na Abdallah. Hawa ndio walikuwa wanafahamu watu wa kwanza. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam ili kuona kwamba kumbe lazima kupanga ndio ufikie nini malengo, ndio ufikie unachokihitaji, hata kama hicho unachokifanya ni nini, unachokifanya ni katika vitu vya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kwenda ovyo ovyo. Mtume akamwacha Abu Bakar, akamwambia Abu Bakar, wewe utalala kwenye kitanda changu. Lakini pia akampa na majukumu kwamba wewe utarudisha amana za watu wote walioziweka kwangu, watu wa Maka, Makuraishi, pamoja na ubaya waliokuwa nao, lakini kila mtu alikuwa anaona sehemu salama ya kwenda kuweka kitu chake ili kisipotee ilikuwa ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kabla ya Mtume kupewa utume walikuwa wanamuita Sadiqul Amin, mkweli muaminifu, kabla ya kupewa utume. Ingawa baada ya kupewa utume wale ambao waliomkataa wakawa wanaona hapana, pengine wengine walikuwa wanahisi hapo watanyang'anywa vyeo vyao na mengineyo. Akamwambia Ali, utalala na utavirudisha vitu vya watu, akamwelekeza hiki pale, hiki pale, hiki pale. Lakini pia vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam akampa kazi Asma bintu Abubakar. Yeye akaambiwa, wewe utakuwa unatuletea chakula. Manake walikuwa wanajua kwamba tukitoka hapa tunakwenda kupaki pale pangoni, ili wale wanapotutafuta wakianza kutembea, kumbe sisi tu bado tupo pale pale kwenye mji. Asma akapewa kazi yeye ya kupeleka chakula pale pangoni. Lakini pia Abdallah ibn Abubakar naye pia akapewa kazi. Kazi yake yeye aliyopewa ilikuwa ni tatabuul akhbar, kufanya ujasusi pale mjini, kukusanya habari, halafu anawapelekea kule pangoni, kuna moja, mbili, tatu. Lakini pia vile vile kulikuwa na mtu anaitwa Amir ibn Fuhaira. Huyu yeye alipewa kazi ya mahwi atharihima, kufuta na kupoteza zile alama zao wanazotembea Asma na kaka yake wanapoelekea kule pangoni kupeleka chakula ama kupeleka habari. Wakapewa kazi, yeye anakuja akipita mmoja, yeye nyuma anakuja na kundi la mbuzi. Mbuzi zikikanyaga zinafuta zile athari. Lakini pia vile vile akapewa kazi Abdallah ibn Uraiqit. Huyu yeye akapewa kazi ya kuandaa farasi na kuwahamisha, kwa maana ya kuwasafirisha Mtume na Abu Bakar kuelekea Madina. Huyu Abdallah ibn Uraiqit alikuwa si Muislamu, ila alikuwa ni mkweli. Kwa hiyo kila alichokuwa anakubaliana ni muungwana, anachokubaliana pamoja na kwamba yeye si Muislamu alikuwa anakitekeleza. Huyu jamaa alikuwa ni mtaalamu wa njia zile za vichochoro vichochoro kuelekea Madina. Angalia huu mpango ulivyokaa. Angalia hawa walivyokubali kujitolea. Asma anasema Abu Jahal alikwenda pale akamkuta Asma, anamuuliza baba yako yuko wapi? Asma akasema sijui. Mwanamke huyo angalia, akasema sijui. Abu Jahal alimpiga kibao Asma mpaka akaanguka. Wengine wanasema mpaka hereni yake ikatoka ikaanguka chini, lakini hakuna alichokijibu. Baada ya pale Abu Jahal kuona kimya kile akaamua kuondoka. Baba yake Abu Bakar mzee Kuhafa, baba yake Abu Bakar yeye alikwenda, alikuwa ana athari ya macho haoni. Alikwenda kwa binti yake akawa anamwambia binti yake, mimi nilimwambia kijana wangu, kwa maana wajukuu zake anamwambia, huyu mtindo wa yeye kujiingiza huku atafilisika. Angalia leo ameondoka yeye na ameondoka na mali, amekuacheni nyinyi ni maskini. Asma akili iliyomjia alimwambia babu yake, kwa kuwa haoni, alimwambia babu, shika hapa. Aliweka weka mawe pembeni, akamwambia shika hapa. Aliposhika akakuta kundi la mawe, akamwambia hiyo ni mali ametuachia baba yetu. Akasema afadhali kaondoka yeye, lakini kakuachie ni kitu. Angalia watu walivyokuwa wanaamua kujitolea kwa ajili ya kumtetea baba yake ili Uislamu uende mbele. Ndugu yangu Muislamu, pamoja na mitego hii iliyowekwa, lakini hawa washirikina waliweza kuitatua mitego hii na wakafika pale pale kwenye pango. Waliweza kuitatua hii. Walikwenda wakaona hawa watakuwa hapa hapa kwenye mji, watakuwa wamejificha tu sehemu. Sehemu walioilenga walikwenda pale pale kwenye pango, na kweli ndio wao walikuwa wamejificha. Abubakar anasema lau kama mmoja wao Maanake wamesimama kwenye mlango wa pango, angeinamisha macho yake kuangalia kwenye mlango wa lile pango, basi angetuona. Lakini wama ya'lamu junuda rabbika illahu, hakuna anayefahamu askari wa Mola wako isipokuwa yeye mwenyewe. Namna walivyokuwa wengi, Mwenyezi Mungu alitumia askari wake buibui, walikwenda pale sijui ndege wakataga pale juu, kama vile hakuingia mtu mule ndani. Ndugu yangu Muislamu, at-tadhhiya wat-takhtit, kujipanga, kujiweka mipango, lakini pia vile vile kuweza kujitolea. Jambo la pili, atawakkulu ala Allah wa ittikhadhul asbab, kumtegemea Mwenyezi Mungu na kuweka sababu, kufanya sababu. Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukiangalia haya niliyoyaeleza, maana yake ni kwamba hii ilikuwa ni sababu, lakini baada ya hapo wakaingia kwenye pango na wakamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Abu Bakar alipokuwa anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, angalia hawa watatuona, Mtume akawa anamtuza anamwambia, la tahzan inna Allaha maana, usihuzunike Abu Bakar, Allah yuko na sisi hapa, hawawezi kutuona. Wamefanya sababu, wakamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, mafunzo katika tukio hili yapo mengi sana, yapo mengi sana, lakini kwa muda tutocheke na haya mawili, halafu tuje tujiulize maswali. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Usikum thaniya wa nafsi bitaqwallah. Ninawahusieni kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kawaida ya sira na historia ukiisema kila mtu huwa anatamani kama vile uendelee. Lakini sisi tunajifunza nini? Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ameamrishwa kuhama na Allah, lakini bado aliweka mipango, sababu akachukua sababu, lakini pia akamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Kaifa nahnu alyawma ayuha almuslimun, sisi leo Waislamu tukoje? Leo tukoje Waislamu? Mara nyingi pengine kwenye mtu mambo yake binafsi anaweka mipango, anajitolea kwa hali na mali ili kuhakikisha mpango wake na jambo lake linakamilika. Lakini wengi wetu tukiwa kwenye mambo ya dini, pengine tunapoweka mipango tunaanza kubezana wenyewe kwa wenyewe. Ah, wapi tutaona, wapi nani alianza, sijui nini, wenyewe kwa wenyewe. Na wengine wanaingiza uadui na farka ili watu waweze kutofautiana, wagawanyike, nguvu ipungue, wasiweze kufikia katika malengo yao. Ndugu yangu Muislamu, dini hii bila ya kuweka mipango madhubuti haitoenda mbele. Na ndio maana ukiangalia mipango haikuanzia tu kwenye kuhama. Hata wakati mtume anaanza kupewa utume, angalia ndani ya miaka mitatu mtume anautangaza utume kwa siri, sio mbele za watu. Ndani ya miaka mitatu. Hii ni mipango. Lau kama angeanza waziwazi mbele za watu, pengine ingeuliwa yeye na wanaomfuata wachache wengemalizika. Ndugu yangu Muislamu, huu Uislamu ili uende, mimi na wewe lazima tuwe na mipango maalum, tuwe na mambo maalum, tuwe na juhudi za makusudi na mipango ya makusudi ili kuhakikisha Uislamu unakwenda mbele na unabaki. Kama mtume aliweka mipango na akafanikiwa kuhama, mimi na wewe pia tuweke mipango ili tuweze kufanikiwa katika Uislamu wetu, ili Uislamu uweze kubaki. Maendeleo hayawezi kuja bila ya kupangilia. Hata ukisema fulani atafanya, huyo anayesema fulani atafanya alikuwa na mipango, lakini huko kufanya kwake lazima nawe pia uhusike. Yule akifanya itakuwa manufaa ya kwake, na wewe ukifanya utakuwa manufaa ya kwako. Ndugu yangu Muislamu, hebu jiwekee mipango ya kutoa ulicho nacho, iwe nguvu, iwe mali, iwe elimu. Hakikisha unakitoa kwa ajili ya kuusaidia Uislamu uende mbele. Jione wewe ndiyo sehemu ya Uislamu kwenda mbele. Jione wewe usipofanya juhudi za makusudi ndiyo sababu ya Uislamu kurudi nyuma. Ndugu yangu Muislamu, Haya yanaanza na wewe kujifahamu wewe mwenyewe, kuzinduka. Zinduka kuanzia sasa, jifahamu kwa wewe Muislamu, jifaharishe kwa kuwa wewe ni Muislamu. Usirudi nyuma, usijifiche ukauficha Uislamu wako, ukauficha uhalisia wako, eti kwa sababu tu pengine sasa hivi mbona wengine wanafanya moja mbili tatu. Ndugu yangu Muislamu, hasara itakuwa ni ya kwako. Tumeukuta Uislamu, umri tuliokuwa nao tunauona Uislamu upo. Sisi sasa hivi ndio tumeushika Uislamu, mimi na wewe na vizazi vyetu, tukivisimamia vizuri Uislamu utaendelea kubaki. Ukiondoka utaishia kwetu sisi, tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumeufanyia nini Uislamu? Alhijra durusun wa ibar. Hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ina masomo ndani yake na ina mafunzo mengi ndani yake. Yule ambaye anayehitaji lazima ayafanye hayo. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala athibitishe imani katika nyoyo zetu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe hamu ya kuifahamu dini na kuifanyia kazi ndani ya nyoyo zetu. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin.